In the course of this live broadcast. Elsewhere, a man in Kajiado County has taken over the responsibility of fumigating a matatu terminus at Bisil. Peter Paita has been voluntarily spraying the area to complement government efforts to combat coronavirus. He is now calling on the government to support his efforts.
Jambo moja ambayo lilikujia kama ndoto, nilikuwa naona kabisa, kwa sababu hawa madereva wetu na ni watoto wangu, mandugu zangu, wanaenda wanaleta watu kutoka Tanzania, wanaleta hapa kwa soko, wanaenda mpaka Kitengela, Nairobi, wanarudi hapa. Hapa ni stage, hapa ndio the main stage. Nikaonelea kwamba hapa tuko hatarini, tusiposimama hapa kama wenyeji, tuongojee mkono ya serikali, haitatosha peke yake, ni mpaka tuunge serikali mikono, na tunaomba ma NGOs zile ziko area hii zijitokeze, tusaidiane, kwa sababu tuko na volunteers wengi ambao wanaweza kujitolea kufanya kazi hii.
Anafanya kazi mzuri sana ambaye sisi tumefurahi, ambaye kwa maana tunaweza beba mtu ambaye hatujui kama iko na corona, lakini kwa maana saa hii ameshaanza hii kazi yake, anafanya kazi mzuri sana, anafanya mzuri sana, na tunaomba serikali asaidie huyu mzee, ashike mkono kabisa.
Hii machuma ambayo unaiona hapa nyuma yangu, hiyo machuma ndio sisi huwa tunakalia. Na kuhusu mambo ya ugonjwa wa corona imezidi. Unaona sasa hii stage magari zinatoka Namanga, inatoka Kajiado, na ugonjwa saa hizi zimetapakaa kila sehemu. Kwa hivyo nilikuwa nasema kama wazee kama 10 wangepatikana wazee ambayo kama Sayo, kwa kweli kabisa hii mambo ingekuwa tuko mbele sana, na Mungu angewabariki kabisa. Kwa hivyo tunaomba namna hiyo.